And residents of Nyachenge in South Mugirango, Kisii County, have protested against the release of three accused murder suspects who allegedly murdered a security guard and his relative during a robbery in a bar. The suspects, Festus Odhiambo, Thomas Momanyi, and Grace Kerubo, were arrested by Gucha South detectives on suspicion of stealing and attacking the dead security guard at the bar. One John Otondi, who was 65 years old, and a relative, Samuel Nyamatari, aged 19, with crude weapons causing their deaths. They also stole from the bar alcohol worth 26,000 Kenyan shillings on November 26, 2024. According to the detective's report, Odhiambo was arrested in Migori County and crucial material evidence recovered.
Mahala hapa kwa sababu kama wale ambao waliua hao majamaa walishikwa, na baada ya kushikwa, baada ya wiki moja wameajiriwa. So sisi tunauliza ya kwamba ni serikali gani ambayo iliwaachilia, ni koti gani ambayo iliwaachilia, bado wako hapa nje na wanatuhangaisha.
Leo hii tumefunga hii barabara mpaka wale station ile shika wale wa jamaa DCI wote wa hiyo station wakuja watueleze ile evidence walipeleka wapi, kwa sababu wahusika wengine walipatikana na bidhaa yenye iliibiwa kutoka kwa hiyo mahali watu wanaburudika. Walikuwa na simu, walikuwa na vitu zingine, hata zile nguo zilitolewa pale zilikuwa na damu ilimaji na hii.
Hiyo wakati hiyo kisa ilikuwa, nilikuwa mtu wa nne kufika hapo. Kijana wa ndani alikuwa amekufa kabisa on the spot, alafu na huyo mzee alikuwa na internal bleeding pia, kufika kwa hosi akakufa. Tunaomba serikali itusaidie, mbona watu wanaachiliwa na wanaua?
Now, a section of youth from Mount Kenya region have castigated former Deputy President Rigathi Gachagua for linking to Mungiki, a group